Chisano, labda atuambie na yeye maoni yake, wapi Dodoma alifanikiwa kwenye game ya jana.
Mimi sikuwa natarajia Dodoma eti ili amfunge Yanga. Kwanza mimi ilikuwa ngumu kuamini kama Dodoma anaweza kumfunga Yanga. Yeye binafsi ama outshine Yanga kwa uwezo. Mimi nilikuwa naamini labda Yanga wafanye makosa wenyewe, Dodoma anaweza kweli akashinda mechi. Na ukiangalia uhalisia wa mambo ulivyo, huwezi kwenda kucheza ligi hii Dodoma na Yanga eti Dodoma utawale mchezo, haiwezekani. Yaani Dodoma atamfunga Yanga kwenye counter kwa timing zake atakazokuwa nazo. Lakini ukiangalia magoli ya Dodoma matatu yaliyopatikana, magoli mawili yametokana na uzembe binafsi, yani mchezaji kafanya kosa binafsi tu kwamba mimi nimekosea, nimeigharimu timu, lakini sio kwamba Dodoma walitengeneza mazingira ya kuwafanya. Unajua kuna unakosea mtu kakulazimisha. Kwa mfano Dodoma jana kuna makosa mengi walikuwa wanafanya, wanalazimishwa kutokana na ubora wamezidiwa. Ndio maana Yanga walitengeneza nafasi nyingi za kufunga. Lakini Dodoma yeye kanufaika na makosa ambayo Yanga ameyafanya bila pressure. Goli la kwanza Mwamnyeto hamna alompressurize, kaumenya mpira. Goli la pili nani kamwambia Mwamnyeto akwepe mpira? Kulikuwa hamna striker pale, kasimama peke yake. Huyu mtu hamna alompressurize, kakosea mwenyewe. Kwa hiyo kwenye mpira kuna makosa unafanya wewe binafsi kwa uzembe wako, alafu kuna makosa unalazimishwa ufanye kwa sababu unayecheza naye kakuzidi. Kwa kama Dodoma jana kuna mazingira alizidiwa na Yanga, alifanya makosa mengi. Yanga walifika golini mara nyingi, wameingia kwenye box mara nyingi, wakawa wenyewe ndio wanakosa magoli tu. Kwa hiyo huu ni uzembe ambao Yanga kaufanya mwenyewe. Kwa mfano tuchukulie goli la kwanza la Dodoma alofungwa na Okelo, goli la kwanza pale hata Dodoma wenyewe hawakufungwa kwamba alilazimishwa kosa. Dodoma walifanya wenyewe uzembe kwenye kumaki, wakamwacha Okelo peke yake. Kwa hiyo kiuhalisia nafasi nyingi ambazo Yanga alikosa zilitokana na wao wenyewe kutengeneza pressure kwa Dodoma. Lakini magoli aliofunga Dodoma la kwanza na la pili yalitokana na uzembe binafsi wa mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans. Lakini kiuhalisia mimi kwangu nafikiri Dodoma wanapaswa kupongezwa kwa sababu licha ya kwamba walikuwa wameshatai mechi iko 2-2, Dodoma hawakuwa wamelala. Ndio maana nilimuona Dickson Ambundo na Waziri Junior kwenye ile goli la tatu. Wale jamaa ndo walienda kuimaliza ile move. Kwa hiyo hata kwa mfano ya Okwasi angesema aende ajimalize kwa Waziri. Waziri alikuwa na uwezo wa kucheza pasi kwa Dickson Ambundo. Kwa hiyo unaona Dodoma walikuwa wako 2-2, lakini bado walikuwa wametega kwamba Yanga sasa hivi wote wanaenda mbele. Sisi huku tunaacha wachezaji wawili, wakamwacha Ambundo, wakamwacha